Pole pole sana rafiki yangu, kuna huyu bidada hapa anaonekana ana majeraha na rafiki yake yuko hapa anamtia moyo, kisha anamwambia mpaka lini utaendelea kuvumilia mateso ya huyu mme wako? Sasa huyu dada muda mfupi tu ametoka kupigwa na mmewe, anaitwa Gina, ila mimi nitamuita Jane. Jane akamjibu rafiki yake, rafiki yangu, nimefika mwisho aisee, hatoniona tena, ninataka niende sehemu ya mbali kabisa kujificha ambako hatonipata tena maishani mwake. Tukitoka kwa kina Jane tunakuja upande huu, tunampata jamaa fulani ambaye anapenda bata, anaitwa One Day. Hapa yupo kwenye gari amelewa nyanga nyanga, yuko na msaidizi wake anaitwa Hapa. Msaidizi wake aitwaye Hapa hapendezwi kabisa na tabia ya bosi wake ya kunywa pombe na kushiriki katika starehe na wadada zaidi ya mmoja. Hapa anamwambia bosi wake, bosi, siku ukivunja urafiki wako na Lanley maisha yako yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. One Day akamjibu, hiyo siku haiwezi ikatokea. Nani atanipa company? Nani tutashare naye madem? Na nani tutapeana michongo ya starehe? Hapa kusikia majibu hayo akaamua akae kimya tu. Kesho yake asubuhi hapa bwana akampitia bosi wake ili waende kazini, lakini bosi bado yuko na mchumba ndani wanapeana utamu. Basi bwana mlinzi akaja kumpa taarifa, akasema kuna mwanamke nje ya geti pale anataka kuingia ndani. Hapa akashangaa, kwa hiyo bosi yuko ndani na mwanamke mwingine, halafu kuna mwingine tena yuko nje getini anamsubiri na anahitaji kuingia ndani. Mlinzi akasema ndiyo. Basi hapa akaamua atoke ili aende akamuone huyo mwanamke. Hapa akafika getini akamuuliza, we ni nani? Binti akajitambulisha, naitwa Jane, ni rafiki yake One Day wa zamani. Hapa akamuuliza, wewe sio miongoni wa wale wanawake wanaomrudisha One Day kila siku? Binti akajibu, hapana, sio mimi, bali mimi ni rafiki yake wa tangu utotoni. Basi hapa akamfungulia geti na kumkaribisha ndani, karibu mgeni. Sasa One Day yuko chumbani huku na maandalizi ya mizagamuo. Mara kidogo mlango ukagongwa, akaambiwa kwamba kuna mgeni wako huku. Nani tena mgeni huyo? Akajibiwa, anadai ni rafiki yako utotoni, anaitwa Jane. Jane alishtuka kwanza baada ya kusikia jina hilo, kisha akachukua shati akavaa na kuondoka mule chumbani. Basi kweli bana, alivyotoka akamkuta sebuleni Jane amemsubiri kwa hamu. Hawa ni marafiki wa kitambo sana toka utotoni na walikuwa wanapendana kweli. Akamwambia Jane, za siku nzuri tu, sijajua wewe, mi niko vizuri kabisa. Basi wakakaa wote kwenye sofa. One Day akamuuliza Jane, uko sawa Jane? Ya, niko sawa, ila One Day nahitaji msaada wako. Kitu gani Jina? Chochote usemacho mimi nitafanya kwa ajili yako. Nahitaji kazi One Day. Oh, kazi kwenye kampuni yangu? Jina akamjibu, hapana, nahitaji kazi ya ndani. One Day akaguna, akashangaa, akamwambia, we si msomi, una degree, kwa nini nahitaji kazi ya ndani? Kwa sababu nahitaji privacy. Tafadhali One Day, naomba unielewe, nisaidie. One Day akaduaa pale akawa anafikiria, lakini binti akawa anamsisitiza, tafadhali nakuomba, sihitaji nikae hapa bure, ndiyo maana nimeomba angalau niwe mfanyakazi wa humu ndani. Basi One Day akamwambia, sawa, kwa vile umesisitiza hamna shida. Sasa kesho yake ni asubuhi na mapema, Jane alikuwa amelala hapa, anaamshwa na makelele huko sebuleni. Basi akaamka akajiuliza kuna nini huko tena, ikabidi aelekee ili akaupate mubashara kabisa. Anakuta wanawake wawili wana fight, halafu One Day yuko amekaa anawasikilizia tu. Basi Jina akajitokeza mbele yao, wakamshangaa, halafu akasema huyu tena huyu mwanamke nani humu ndani? Basi One Day akasimama na akamfuata Jane, akamuuliza umeamkaje Jane? Nimeamka salama tu. Basi akawa anamvuta pembeni Jane, akamwambia wale ni Trisha na Monica, wote ni wapenzi wangu. Jane alishangaa kweli kweli mpaka akawaangalia. Yaani unamaanisha unamiliki wapenzi wawili? Jamaa akasema ya. Akazidi kumwambia sasa kwa vile we ni msaidizi wangu humu ndani, kuanzia leo utakuwa unamalizana nao wewe. Kwa mwezi watakuwa wanakuja mara tatu mara nne, na kila wakija utakuwa unamalizana nao wewe, na kazi ndio unaianza sasa. Basi akaondoka pale. Jane akawaza, akaona sasa hawa nitamalizana nao vipi? Basi bwana akaamua jikaze, akawafuata. Wakamuuliza ehe, wewe nani? Akawajibu mimi ni dada yake One Day. Wakasema oh, I say wifi, wow, tena afadhali tumekuona wifi yetu. Basi kila mmoja akajitambulisha pale na kila mmoja akamwonyesha picha ya mwanaye. Baadaye One Day akiwa anaenda zake kazini akakutana na Jane hapa, akamuuliza ehe, vipi umemalizana nao? Akajibu ndiyo, nimemalizana nao na tayari wameshaondoka. Basi wakataniana pale, two baby mamas. Jamaa akasema ya ah, we naye noma kidume kweli kweli.
Baadaye Jeni anatoka sokoni, ametoka kununua mboga mboga za kupika chakula cha mchana hapa. Basi akasikia geti linagongwa, akaenda kufungua mlango. Sasa ile kufungua mlango akakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Lanli, ndio rafiki wake Wande ambaye huwa wanakula naye starehe za pombe pamoja na mademu. Lanli alipomuona tu huyu demu akasema, I say, kumbe humu ndani kuna chombo hivi. Akamwambia, taja bei yako mrembo, niko tayari kukupa pesa yoyote ile, huku akiwa anamsogelea. Mara kidogo Wande akaja, ndio ikawa ponapona yake huyu bidada. Basi Jina akaondoka fasta fasta kuelekea jikoni. Jamaa akamwambia, I say, oa, kumbe humu ndani una chombo hivi. Wande akamwambia, sikiliza nikwambie bro, cheza na wanawake wangu wote, lakini huyu mwanamke muache kama alivyo. Mshikaji akasema, kwa nini wakati huwa tunashare kila siku mademu, kwani huyu ni nani? Wande akamwambia, Lanli, fanya kama nilivyokuambia, endapo ukageuka hichi madhara makubwa yatakukuta. Baadaye Wande yuko hapa anaongea na simu. Inaonekana kazini kwake kuna kitu hakiko sawa. Jina akawa amemletea nguo za kuvaa ili aende kazini. Akamkuta Wande kama hayuko sawa hivi, amechanganyikiwa. Akamuuliza, Wande vipi, mbona kama hauko sawa? Akamwambia, huko kazini kwangu kuna kitu hakiko sawa kabisa. Basi Jeni akamwambia, tuliza monkali, fanya hivi, vuta hewa ndani then toa nje, na ujiamini katika maamuzi utakayoyafanya, kwa sababu nakuamini sana, wewe ni mtu smart na una akili sana. Akampa ushauri mzito kweli kweli. Wande akamwambia, Jane, hivi kwa nini siku zile hukunikubalia nikuoe? Jane akacheka kweli kweli, akamwambia, ulikuwa mdogo sana, ulikuwa na miaka 8 wewe, au umesahau? Akasema, ya, sasa hivi tungekuwa tunasherehekea miaka 25 kwenye ndoa. Basi wakawa wanacheka pale, wanapiga stori mbalimbali za kukumbushana kipindi cha nyuma. Wande akamwahidi, bana wewe kuna siku moja tu nitakuja nikukule humu humu ndani. Jane akasema, ha, haitowahi tokea hiyo. Baada ya hapo usiku ukafika, wakapata msosi, chakula cha usiku, kisha wakaenda kuangalia movie. Sasa katika harakati za kuangalia movie, Wande haangalii movie, anamwangalia mtoto tu. Wande akamwambia Jane, ipo siku tu nitakuwa na wewe. Jane akasema, itawezekana kweli? Vipi kuhusu wanawake wako wote ulionao? Sasa kesho yake asubuhi akaja hapa ambaye ni msaidizi wake, amekuja kumpitia ili waende kazini, maana kuna dharura safari ya kikazi. Asa jamaa akamwaga mchumba pale, kisha akaondoka pale. Safari ikiwa inaendelea humu kwenye gari, Wande akapigiwa simu na Larry, akaambiwa, vipi, uko wapi? Upo nyumbani? Jamaa akamjibu, sipo nyumbani, nimesafiri, nitakaporudi nitakujuza. Jamaa akamjibu, poa. Baadaye kidogo akapigiwa simu na watu kutoka airport, wakamwambia kuwa ndege ambayo umeibook tayari imeshaondoka, kwa hiyo umechelewa safari. Doa aliwafokea sana hao wahudumu wa ndege, lakini hakukuwa na namna. Akamwambia mfanyakazi wake kuwa nitafutie namna fulani ili nipate ndege nyingine. Basi bwana, wakaamua kurudi nyumbani. Sasa huku nyumbani, Lanli baada ya kujua Wande kaondoka, akaja nyumbani kwa Wande na akaingia moja kwa moja kwenye chumba cha Jane. Jane akafungua mlango na kisha Lanli akamsogelea, akamwambia, leo nataka unipe kitu ambacho unampaga rafiki yangu. Jane akaanza kujitetea tetea pale, akataka kuleta namna vipi. Jamaa akamshika akamtupa kitandani, akamwambia leo lazima unipe. Sasa wakiwa pale katika purukushani, jamaa anataka kula mzigo kwa lazima. Wande na hapa wakawa wameshafika pale nyumbani, wakasikia makelele huko chumbani. Basi Wande akakimbia moja kwa moja kwenye chumba kelele zinapotokea. Kilikuwa ni chumba cha Jane. Alivyoingia katika chumba cha Jane akamkuta jamaa ndio anataka kubaka aisee kwa lazima. Basi akamtoa pale juu, alimtembezea kichapo unaambiwa, kisha akaita polisi, jamaa wakamkamata na wakampeleka selo. Sasa baadaye Wande akawa na huzuni kweli kweli, anajiuliza rafiki yake ambaye wameminiana, wamefanya vitu vingi, kwa nini anamfanyia hivyo kitendo cha unyama rafiki yake wa utotoni ambaye anaitwa Jane? Baadaye jamaa akaamua amfuate Jane, akamwambia inabidi ujiandae twende hospitali. Jane akamwambia hapana, haina haja ya kwenda hospitali, niko vizuri kabisa. Basi jamaa akamwambia okay, sawa, lakini alikuwa na huzuni sana sana. Jane akakiona kitendo hichi. Dakika kadhaa hivi Jane akamfuata Wande akamwambia uko sawa kweli? Jamaa akasema najihisi aibu, najisikia aibu sana sana, yani rafiki yangu mimi anataka kubake wewe, unadhani mimi najisikiaje kwa kitendo hicho? Jane akamwambia sikiliza nikwambie, yule ni yeye na wewe ni wewe. Wewe hauna moyo wa kinyama kama wa yeye. Wewe huwezi ukabaka mtu, wewe huwezi ukatriti mwanamke yeyote yule vibaya. Mimi nakujua toka utotoni, hauna moyo wa kinyama kiasi kile, so usijihisi unyonge wowote ule na wala usijihisi vibaya, mimi nakuamini sana wewe. Basi kwa maneno ya faraja yale yakasababisha wakakumbatiana pale na wakakisi, Ijapokuwa sio kiss ile ya deep love. Baadaye tunaonyeshwa wameshafika kitandani, lakini bado jamaa akili yake haijakaa sawa. Jane akamwambia inabidi uende kitandani kwako ukalale, maana ukilala hapa chochote kinaweza kutokea. Jamaa akasema nataka nikuone unavyosinzia, labda moyo wangu utatulia. Sasa kumekucha asubuhi, jamaa kashaamka, ameshaandaa breakfast kwa ajili ya mrembo. Jane anaamka anashangaa mchizi anaweka breakfast mezani. Jane akasema hapana, hautakiwi kufanya hivi, hii ni kazi yangu one day. Mwamba akasema usijali, nimefanya hii kwa ajili yako. Basi Jane unadhani analemba sasa, akaipiga breakfast ile. Sasa usiku jamaa yuko hapa na mrembo, anamsimulia kuhusu maisha ya wazazi wake kipindi cha nyuma. Anamwambia mimi nilikuwa nikimuona mama yangu akimchiti babangu wazi kabisa. Babangu alikuwa akikaa mpaka saa 9 usiku akimsubiri mamangu arudi nyumbani. Sometime baba analala getini akimsubiri mama, kumbe mama yuko nje huko analala na wanaume wengine. Na mpaka baba na mama yangu wanaondoka duniani. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao, kitu ambacho niliapa sitokaa nije nioe kamwe, kwa sababu wanawake wote niliona ni sawa tu, hakuna mapenzi ya dhati, mapenzi ni upumbavu, mapenzi ni upuuzi. Jane akamwambia Wande, nyamaza, hapana, usiseme hivyo kabisa, mapenzi ya dhati yapo, hao walikuwa ni wazazi wako, wewe ni wewe, huyo alikuwa ni mama yako, lakini kuna wanawake wengine wako tofauti kabisa na mama yako. Wande akasema nadhani mimi nimeshachelewa sasa hivi, sidhani kama nitaweza kupata mwanamke atakayenipenda kwa dhati. Kabla hajamaliza kuongea, Jane akampiga bonge la deep kiss kumuonyesha kabisa mbele yake yupo mwanamke mwenye mapenzi ya dhati. Kisa Jane akajivuta pembeni pale. Jamaa akasema usinitanie, niko na wewe sahani moja leo. Basi taa ikazimwa pale, mambo yakaendelea. Kumekucha asubuhi, Jane akampigia asubuhi rafiki yake na kumpa taarifa kuwa kwa mara ya kwanza wamefanya mapenzi na One Day, na rafiki yake akampa taarifa kuwa mume wako Tony yuko anakutafuta sana huku na muda wowote atatua hapo nyumbani ulipo. Aisee, habari ile ilimuogopesha Jina kinoma. Sasa muda kidogo huku nje tunaonyeshwa jamaa huyu ambaye anaitwa Tony, ni mume wake Jane ambaye aliyekuwa akimpigaga mwanzo. Kwa hiyo amekuja hapa kwa One Day ili kumchukua mkewe, anamtafuta mke wake kinoma yani. Huku ndani One Day na Jane wakiwa katika story, mara mlinzi anakuja akamwambia madam, kuna mgeni wako anataka kukuona. Kipindi anamuuliza ni nani huyo, Tony kashazama ndani kitambo sana. Aisee, Jane alishtuka kinoma yani kumuona Tony. Akajitambulisha, mimi naitwa Tony, ni mume wake Jane. Aisee, Wande alishtuka kweli kweli, akamwambia Jane, kesho nakuhitaji hotelini mapema sana, saa 6 kamili mchana, usipokuja nadhani nini unajua kitakachotokea. Kisha jamaa akajichenga. Aisee, Wande alichukia kinoma, maana Jane hakumwambia kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu. Jane akajaribu kujitetea kwa Wande, lakini wapi, Wande hamuelewi kabisa. Akamwambia yule mwanaume ni katili, amenipiga na kunitesa kwa muda mrefu sana, na ndiyo maana nimekuja hapa kwako kumkimbia kwa sababu ya mateso yake aliyokuwa ananipa kwangu. Akamuuliza Wande, hivi ukijiuliza kwa nini tulivyotaka kufanya mapenzi nilizima taa kwanza, ni kwa sababu mwili wangu una makovu, nilikuwa naficha kovu la yule mwanaume ili usilione. Akamuonyesha kovu. Aisee, Wande alilitazama lile kovu, alishtuka kinoma, maana kovu ni kubwa balaa ambalo analo mwilini mwake. Jane akasema mimi yule jamaa nishaachana naye, ila hataki kusaini makaratasi ya talaka, mahali yake yote nishamrudishia, ila bado tu ananifuatilia. Basi Wande alimwangalia na kumhurumia huyu dada. Jane akamwambia sikukwambia kwa sababu hii ni pati mbaya maishani mwangu ambayo nilitaka kuweka kama siri maishani mwangu, ila kumbe nilikuwa nakosea. Tafadhali Wande, naomba unisamehe sana kwa tukio hili. Sasa kesho yake ile saa 6 ambayo Tony alimwambia Jane kuwa wakutane hotelini ilikuwa ishafika. Jane aliwaelekeza wakina Wande sehemu anapopatikana Tony. Walivyofika hawakuuliza, walimkamata Tony wakampa kichapo cha adabu kinoma. Wande akamwambia, hivi wewe ni mwanamume wa namna gani? Unawezaje kumtesa mwanamke kiasi kile, kiasi kwamba unampiga wakati ni mke wako yule? Jamaa akasema, yule ni mali yangu mimi, baba yake alikula pesa yangu na hakunilipa, nikaamua nimuoe mtoto wake, kwa hiyo yule ni mali yangu, naweza kumfanyia lolote chochote nitakacho mimi. Wande akamuuliza, kwani kiasi gani hicho ambacho unamdai baba yake kiasi kwamba hadi ukaenda kumuoa Jina? Jamaa akamwambia milioni 10 naila, na sasa imeshazaa imeshakuwa nyingi zaidi. Jamaa akamwambia, mimi nitakupa milioni 20 naila, naomba usaini karatasi za talaka na ukae mbali na Jane. Jamaa akasema milioni 20 hapana, tufanye milioni 30. Basi Wande akakubali. Wande alivyorudi nyumbani akamkuta Jane ameshakusanya mabegi yake anataka kuondoka kwa sababu anaona kama kamkwaza sana Wande. Akamwambia Wande, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea hapa nyumbani kwako, siwezi kukaa hapa kwa sababu najua nimekukosea sana Wande. Wande akasema lakini sijakufukuza mimi. Jane akasema hauna haja ya kunifukuza, kwa nilichokufanyia tu naona sistahili kukaa hapa. Wande akasema hakuna shida, kama hayo ni maamuzi yako mimi siwezi kupinga. Basi mrembo bwana akawa ameondoka pale nyumbani kwa Wande.
Basi bwana, ikapita kama miezi miwili hivi, Wande uvumilivu kamshinda, ikabidi aende anapoishi Jane. Jane alikuwa anaishi kwa rafiki yake, akamwambia Jane, siwezi kuishi bila wewe, nimekuwa mpweke, nimekumisi sana, naomba unikubalie tuondoke wote. Akamwambia Wande, mimi siwezi kuondoka nikaishi na wewe kwa sababu wewe mwenyewe uliniambia kuwa huwezi kuoa. Mimi ndoto yangu ni kuolewa na kutengeneza familia. Kabla Jane hajamaliza kuongea, jamaa akapiga magoti na akatoa pete, akasema will you marry me Jane? Niko tayari kukuoa na kukufanyia kila kitu ili niwe baba wa watoto wako. Naamini kwa kile ambacho unaamini wewe. Basi rafiki yake anafurahi pale, bahati gani iliyo hii? Basi Jane alifurahi akasema nimekubali kuolewa na wewe. Rafiki yake anafurahi tu, ongeleni jamani, ongeleni. Basi wakiwa katika makumbato hayo mazito, hapo ndipo inatupa tamati ya movie yetu. Movie hii inaitwa A Player's Heart. Utaipata katika chaneli ya Maulisi Sam TV. Nikushukuru sana ewe uliokuwa mwanzo nami hadi mwisho. Kwa jina Dyke. Ninaomba usubscribe chaneli hii ya Kicha TV na pia utufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.